Karibu sana katika sehemu ya 5 ya simulizi Malkia wa Nguva. Jamaa kaniotea kichizi yani, anapiga simu hapa. Hebu ngoja nipokee. Hello mdau wa Simulizi Mix. Ya ndo nilikuwa naianza sehemu ya 5 hapa kama niotea vile yani. Okay, poa poa. Basi endelea kuwa hewani na mimi naendelea kusimulia mkasa mzima jinsi ulivyokuwa unaenda. Si unakumbuka tulipoishia pale ambapo Catherine alikuwa anamshauri Tarzan kwamba amuoe Rihanna mara baada ya kufanikiwa kumfukuza Mariam katika nyumba ile? Lakini Grace naye akasema kwamba amebakia tu kumwangamiza Rihanna ili aweze kuwa na Tarzan. Ya, basi tunaendelea pale pale tu, wala usiwe na wasiwasi wala. Lakini umeshawaambia watu kwamba ni kupitia 0677062012 ndio wanaweza kuzipata simulizi kutokea hapa Simulizi Mix. YouTube vipi channel umewaeleza, lakini na kule kwenye SMX hapo pia kwamba simulizi inapatikana kwa uzuri kabisa. Basi haina noma. Twende pamoja bwana katika sehemu ya 5 tujue nini kilichoendelea. Ya hakikisha unakuwa hewani, tuna bando la kutosha mzee. Basi haina noma. Ya tunaendelea. Tarzan alivaa nguo zake kisha akatoka nje ya nyumba yake. Alishangaa kuona waandishi wengi wa habari wakiwa nje. Alitoka na kuenda kuongea nao. Kuna shida gani tena? Mbona waandishi wa habari wameamkia hapa suasui hapa vipi? Mtangazaji mmoja akauliza, Bwana Tarzan, tuna maswali kadhaa juu yako. Ruksa kuuliza, ila msitumie zaidi ya dakika 15, kuna mari naenda sawa. Shukrani. Kwa tezo zilizopata hapa ni kwamba amemlazimisha Catherine asaini karatasi ya kumtoa Mariam gerezani, la sivyo asaini karatasi ya talaka. Je, ni kweli? Ndio, ni kweli. Hamuoni kwamba mmemtendea haki na mmemtetea mwizi? Ametendewa haki kwa sababu pesa zilizoibiwa ni pesa baba yangu mimi, na baba yangu ndiye aliyetaka kesi rudishwe nyumbani. Kuna tatizo hapo? Kuna tetesi pia kwamba jana wakati unamchukua mkeo Mariamu ulienda na kumtelekeza karibu na jumba la sinema. Kwa nini? Kwa sababu yeye ni mwizi na ndoa adhabu iliyopita juu yake. Tafadhali naomba nipite, na kazi nyingi sana za kufanya. Wakati Tarzan akiondoka aliulizwa maswali yaliyomfanya asimame hapo hapo. Sio kwa sababu umetambua kwamba ana mimba ya mwanaume aliyelala naye na kumpatia pesa alizoziiba kutoka mama yako? Tarzan alitabasamu na kuendelea na safari yake bila kusema neno. Akiwa ndani ya gari aliyemwamuru dereva wake afuatilie na watambue ni nani aliyevujisha siri hiyo. Mariam aliona zile taarifa zikiwa zinarushwa kwenye chaneli ya Skendo. Machozi yalianza kumtoka na kujikuta akilia kwa sauti. Getruda hakuwa mbali na pale alipokuwa, alimfuata. Kuna shida gani? Mbona unalia? Namuonea huruma sana na kumsikitikia sana mume wangu. Yote hayo ni kwa ajili yangu, ndio maana anapata fedheha yote hii. Grace akiwa anapita pita alisikiliza sauti za wafanyakazi wa ndani wakisema. Mfanyakazi wa kwanza alisema, kweli tajiri mdogo anampenda sana mkewe. Huwezi kuamini kuwa jana tumetumwa tukaweke ulinzi kwenye nyumba yake, kumbe kule ndiko aliko Mariam. Mfanyakazi wa pili akajibu, da, mimi sijui kama ningeliweza kuvumilia kumwona mke wangu ana mimba ya mwanaume mwingine alafu nimlee. Mfanyakazi wa kwanza, hapo hakuna kuuliza, Tarzan anampenda sana mkewe na hakuna mtu wa kumtenganisha naye. Grace alishikwa na hasira baada ya kusikia maneno hayo. Kumbe Tarzan anadanganya humu ndani kwa kujifanya kuwa anamchukia Mariam, kumbe anamlinda. Kwa kuwa mbinu zote zimeshindikana, basi imebaki moja tu, nayo ni ya kifo. Grace alitabasamu na kuondoka eneo lile. Tarzan akiwa njiani alipigiwa simu na Getruda. Bosi, Madam Mariam analia tu na hataki kula chochote kwa sababu anasema kwamba hana uhakika kama wewe unakula. Sasa mimi nifanyaje hapa? Tarzan alipiga picha akiwa anakula kisha akamtumia Getruda. Mwambie kwamba umetuma watu wananipeleleza na sana nakula. Usimwambie chochote kama mimi nahusika na kumweka hapo. Anaweza kakimbia. Sawa bosi. Getruda alimfuata Mariam. Sasa hivi Tarzan anakula na wewe kula. Umepata wapi picha ya mume wangu? Nimetuma watu wanamfuata kila anapokwenda na wanitumia taarifa zake. Baada ya muda kidogo simu ya Tarzan iliita tena. Ndio, aliongea Tarzan. Madam anataka kutoka. Usimruhusu hata kidogo. Lakini analia sana hadi namuonea huruma, nahisi kwamba kuna mtu anataka kumuona. Usimruhusu akutane na huyo mpuzi aliyompa mimba, ndiko anakotaka kwenda huko. Usijali. Pia muwekee umakini sana, angalia kwamba sikutoroke, sawa? Usijali, sasa hivi yupo hapa sebleni, nimempatia juisi anakunywa. Getruda aligeuka lakini hakumuona. E Mungu wangu, mbona yupo tena? Ameshatoroka si ndio? Ngoja nikamwangalie ndani kama yupo. Getruda alianza kumuita Mariam. Mariam! Mariam! Tarzan hakuwa mbali na nyumba yake, hivyo alifanikiwa kumuona Mariam. Getruda, nimeshamuona namfuata, na wewe njoo nitakuelekeza ameelekea wapi. Mariam alipokimbia alipanda bodaboda na kumuelewesha wapi anataka aende. Tarzan naye alimfuata. Leo lazima nimpige mwanaume wako, Tarzan alijisemea mwenyewe. Tarzan baada ya dakika 10 alishangaa kuona mahali inapoelekea pikipiki.
Mbona anaelekea nyumbani, anafuata nini huko? Au amenimisi ndio maana amekuja kuniona? Tarzan alitabasamu baada ya kuligundua hilo. Wewe mwanamke, nipatie pesa yangu. Sina kwa sasa, ila nitakupatia ukishanirudisha uliponitoa, nimeacha hela nyumbani. We, usiniletee ukichaa mimi hapa. Nipatie pesa yangu. Sina kweli, ila ukinirudisha tu nyumbani nitakupatia, ila sasa hivi nimekuja kumuona mume wangu hapa. Nisubirie ndani nikamuone, kisha nitakupatia pesa yako tukirudi, sawa? Usiniletee hizo habari mimi. Nipatie pesa yangu na ngoja kwanza simamisha pikipiki vizuri, naona kwamba unaniletea mapicha picha hapa mimi. Mariam alianza kukimbia na kuelekea kwenye geti la nyumba ya baba mkwe wake. Dereva Toyo alianza kumkimbiza na kumkamata. Kwa hiyo unajiona kwamba una mbio sana kunizidi, si ndio? Hello Getruda, uko wapi? Embu harakisha sana, huyu mwanamke amepanda Toyo na hana hata pesa. Na ndo anagombana dereva wa Toyo hapa. Huku niliko kuna foreni, sidhani kama nitawahi bosi. Mke wangu yuko kwenye matatizo na siwezi kwenda kumsaidia mimi, harakisha, mfanye haraka sana. Sawa bosi. Tarzan alikata simu yake. Huyu dereva Toyo mpuzi kweli yani. Kwa nini hamuelewi mtu anachokisema? Si amemwambia kwamba akimrudisha atampatia pesa yake? Hansi aliona tendo lile, alipojipapasa mfukoni alijikuta hana pesa za kutosha. Alipoangalia pembeni aliona gari la Tarzan. Tarzan akiwa ndani ya gari alifikiria msaada wa haraka haraka, akaona ni vizuri kama atamtafuta mtu aliyeko eneo la karibu na hapo ampatie pesa aende akamlipia Mariamu. Wakati akiwa na waza hilo, Hansi naye alipita eneo lile kwa kujua kuwa Tarzan lazima atamuita tu, na ndivyo ilivyotokea. Samahani, nataka ukamlipia yule msichana pale bila kumwambia kwa mimi ndiye ambaye nimemlipia, alafu chukua hii hapa 10,000 bure, sawa? Hansi alipokea pesa na kwenda mpaka pale huku akiwa amevalia mavazi yake meusi na kujifunika uso wake kwa kapero ndefu. Alifika na kumpatia dereva Toyo pesa yake bila kuongea, kisha akamshika Mariamu mkono na kumtoa eneo lile. Asante sana kakaangu, nikitoka kumwona mume wangu basi nitakupeleka mahali ninapokaa na nitakurudishia fadhila yako. Hansi alinyosha mkono na kumpatia simu yake kisha akamwambia, andika namba mume kisha mpigie. Hapana, haina shida, mimi nitaenda tu. Hapana, ungeiandika hapa kisha umpigie, ingelikuwa ni vizuri ili ajue kwamba uko nje ya nyumba yake. Unamfahamu mume wangu mimi? Ndio, mimi ni shabiki yake mkubwa sana, nilihitaji kuandaa naye album lakini sina namba zake. Nikikupa namba zake bila ruhusa yangu nitakuwa nimemkosea mume wangu. Hansi alizihitaji namba za Tarzan ili ampe taarifa kufuatilia faili la mkewe. Nimekusaidia kutoka pale kwa dereva Toyo na bado hutaki kunipa namba za mmeo tu? Ni kweli, lakini nikuombe kitu kingine tu. Hansi aliona Mariamu hatompa namba za mumewe, hivyo alichotakiwa kufanya ni kuzichukua kutoka kwa Tarzan mwenyewe. Huyu kijana anaongea na mke wangu muda mrefu hivyo. Lakini huyu kijana kama sio mgeni, nahisi kama vile nilimuona huyu jamaa, lakini sina kumbukumbu ni wapi nilipomuona. Alipovuta kumbukumbu ndipo alipokumbuka alimuona kwenye nyumba yake usiku uliopita na ndipo alipoweka mabodyguard wake huko. Aliporudisha kumbukumbu zake hakumuona tena Hansi, na hata Mariam alishindwa kumkumbuka Hansi kwa sababu aliongea kwa sauti ya kukoroma. Halafu sauti ya huyu kijana mbona kama anaijua lakini sina kumbukumbu. Sasa nataka kuingia ndani lakini sina uwezo wa kupitia getini. Hawezi kuniingiza, kwa hiyo nitapanda tu ukuta. Mariam aliuangalia ukuta na kuanza kucheka mwenyewe. Hivi nitaweza kweli kupanda juu? Ngoja nijaribu, siwezi kushindwa mimi. Aise, kama ni mimba kumpelekesha basi hiyo ilikuwa haimpelekeshi ila ilikuwa inamkimbiza. Angewezaje kupanda ukuta unaoteleza pasina ngazi? Wakati hayo yakitokea, Hansi alikuwa pembeni na aliwaza atawezaje kumtoa Tarzan pale alipo ili apate simu ya Tarzan na ajipigie mwenyewe. Alimwangalia Mariamu na kucheka. Wanawake wenye mimba bwana, wanasumbua kweli kweli. Atawezaje sasa kupanda huo ukuta? Alipomwangalia kwa umakini alipata akili ya kumtoa Tarzan, hivyo alimletea ngazi na kumwambia Mariamu apande. Alitegesha ile ngazi vibaya na kujua kwamba haitomfikisha dakika mbili, lazima itadondoka. Na umbali kutoka Tarzan alipo na Mariamu ilikuwa ni kama sekunde 58, atakuwa ameshafika na kumuokoa. Mwenyewe Mungu nisaidie. Mariam alianza kupanda ngazi kuelekea juu. Tarzan hakumuona Hansi wakati analeta ngazi, alimuona tu wakati akiondoka. Huyu mbuzi kwa nini anamfuatafuata mke wangu kila mara? Tarzan alimpigia simu Godfrey. Tarzan akaongea, kuna kijana yuko hapa nje, embu mkamateni. Ndio, alijibu Godfrey. Mariam alipanda kwenye ngazi na Hansi alimhesabia sekunde. Anguka sasa. Kweli ngazi ilianza kudondoka na Mariam alijiachia. Tarzan alikimbia na kuanza kuelekea mahali ambako Mariam alikuwa anadondoka. Zimebaki sekunde 10 tuongeza mbio Tarzan. Alijiongelea Hansi huku akimwangalia Tarzan. Tarzan naye ni kama vile alikuwa akisikia, naye aliongeza mwendo. Sasa naenda kuchukua simu yake na dakika moja tu na kama sekunde 10 hivi kumaliza kila kitu. Hansi naye alipishana na Tarzan aliyekuwa akimkimbilia Mariam asifike chini. Alifanikiwa kumdaka kabla hajaenda chini.
na aliumia sana mgongoni. Wakati huo tayari walinzi walikuwa wameshafika. Bosi, aliita Godfrey, mkamateni kijana aliyeelekea kwenye gari langu pale. Mbona sikutegemea haraka hivi na mpaka sasa na sekunde 56 tu nimeshatoka hapa, la sivyo nitakamatwa. Ansi alijaribu kufungua mlango lakini ilishindikana. Aliamua kupiga ngumi na kuvunja kioo cha gari kisha akatoa simu ya Tarzan na kujipigia. Baada ya namba ya Tarzan kuingia, alifuta namba zake na kuirusha simu ya Tarzan upande mwingine kisha akaondoka zake. Godfrey na wenzake walianza kumkimbiza lakini hawakumpata. Grace naye alifika eneo lile baada ya kuona walinzi wakiondoka, naye aliwafuata kwa nyuma. Tarzan alimuinua Mariam na kuanza kumwangalia. Mariam, Mariam, Mariam. Mariam kutokana na mshtuko alizimia pale pale. Kaleteni gari jingine harakisheni. Grace alijiuliza ni nani huyo ambaye amejifunika manguo meusi, na yeye alipanda kwenye gari linaloelekea hospitalini. Abdulkarim, embo harakisha, fanya haraka haraka. Ndio tajiri mdogo. Hatimaye walifika hospitali na Mariam alilazwa kwenye machela haraka haraka akaenda kupimwa. Kimetokea nini? Ana mimba ya wiki 2 tu na amedondoka kutoka juu ya ngazi na nilimdaka, sasa nashangaa kwa nini amezimia. Daktari alimfungua sehemu ya macho na kumulika na kisha akamshika sehemu ya mkono na kumgusa mshipa. Hana shida yote ule. Nikazimia tu, atarudi kwenye hali yake ya kawaida. Ila umesema kwamba ana mimba ya wiki 2? Ndio, wiki 2. Mbona kama inaonekana ina zaidi ya wiki 2? Unamaanisha ni daktari, mbona alipimwa juzi tena kukuta kwamba ana mimba ya wiki 2? Na na zaidi ya wiki 2. Hebu ngoja nichukue vipimo zaidi. Tarzan alishangaa na kujikuta akianza kutabasamu. Ina maana atakuwa na mimba yangu sasa kama ni zaidi ya wiki 2. Akiwa pale pale iliingia tena message na picha za Mariam alipokuwa amelala na Hansi ile siku alivyokuwa ameondoka nyumbani. Mpuuzi gani ananitumia tena hizi picha? Ghafla uliingia ujumbe wa maneno na Tarzan aliusoma. Picha hizo ni za kuedit, sio ukweli kwamba nilala na mkeo. Siku ile nilipewa oda na Liana nilale naye lakini sikulala naye. Nilimtafuta mhudumu wa kike na kumwambia kwamba amvue nguo zote na kisha ampige picha, na baada hapo nilichukua picha zangu nilizokuwa nimepiga kitambo kisha nikaziedit sehemu moja. Na mimba aliyoibeba ni ya mwezi mmoja, na bahati mbaya hospitalini walichanganya mafaili na kumpatia ambalo sio lake. Samahani kwa kuingilia ndoa yenu, ila naomba umpende sana mkeo kwani naye anakupenda sana. Tarzan alianza kuzikagua zile picha na kugundua ukweli ni za kuedit kwa sababu shuka alilokuwa amefunikwa Mariam na Hansi ilikuwa ni mawili tofauti kabisa. Juu ya kitanda kulikuwa na mchoro wa mnyama swala, lakini swala yule alionekana nusu tu ya mwili wake na sio mzima. Tarzan alianza kucheka kama mjinga sasa na kutokuamini macho yake. Unacheka nini Tarzan? Grace aliuliza. Tarzan alimpatia simu yake bila kujua hata huyu anayempatia simu yake naye anahusika katika huo mchezo. Grace hakuamini macho yake. Inawezekanaje? Ina maana Hansi amewasaliti baada ya kupokea pesa ndefu namna hiyo? Grace alitoka nje akiwa na hasira kweli kweli. Alimpigia simu Riana. Unasemaje? Umeshapata mwafaka kwamba utaondoka lini ndani ya hiyo nyumba? Alisema Riana. Hata kama nikiondoka, hamna utakachokipata kwa sababu Mariamu mimba alionayo ni ya Tarzan, na yule uliyempa kazi hajalala na Mariam bali aliedit picha tu na ukweli wote kamtumia Tarzan. Na sasa anatambua kwamba wewe ndio mtu mbaya. Sidhani kama una la kufanya hapo. Sasa nitafanyaje? Aliuliza Riana. Muue Hansi ili asitoe ushahidi kamili. Mimi nitajua nini cha kufanya juu ya mimba Mariam. Kisha akakata simu. Grace alicheka na kusema, umejiingiza kwenye mdomo wa simba mwenyewe. Ukimua tu Hansi basi umekwisha maneno. Ni bora nikumalize wewe kwanza kabla ya Mariam, kwa maana wewe ndio pekee unayefahamu siri yangu, alisema Grace. Tarzan, kama nilivyosema, Mariam ni mjamzito wa mwezi mmoja na sio wiki 2. Na ni vizuri sasa kama ataanza kutembelea kliniki yetu. Daktari alimwambia Tarzan. Tarzan alimwangalia mkewe na kuanza kutabasamu. Nashukuru sana dokta. Tarzan alibaki akimpapasa Mariam tumboni mwake huku akicheka tu. Hatimaye Mariam alizinduka na kumvuta Tarzan pembeni yake. Mume wangu, nisamee, nilihitaji kuona tu ndio maana nilitaka nipitie. Kabla hajamaliza sentensi yake, Tarzan alimkumbatia Mariam. Nashukuru mke wangu kwa kunibebea damu yangu. Kivipi mume wangu? Una mimba ya mwezi mmoja. Mwezi mmoja basi ina maana mimba hii ni ya kwako? Mariam na Tarzan walikumbatiana kwa furaha kweli kweli. Wakati hayo yakiendelea, Grace alikuwa akiwaangalia tu. Subiri malizana na Liana kwanza, alafu nitakitolea mbali hicho kinachokupa furaha wewe. Pumbavu. Haya sasa, kipi kitaendelea baada ya Grace kutaka kuparangana na Liana alafu kisha kumaliza Mariam? Mdau, unanisikia lakini? Hamna shida, tunaendelea kwanza na sehemu hii hapa ya 5. Hatujafika mwisho bwana. Ndio kwanza tupo kama katikati fulani hivi. Kwa hiyo tunaendelea na sehemu ya 5.
Bwana, basi Rihanna alianza kazi ya kumtafuta Hansi amuue bila kujua kuwa anaingia kwenye mtego wa Grace. Kama tutakumbuka, Chikunde yeye ndo bodyguard wa Freddy ambaye alipewa mamlaka ya kumtafuta Isabella na Freddy, lakini hakutoa taarifa sahihi kwa sababu alipewa rushwa ngono na Rihanna ili asimwambie ukweli babake mdogo. Kwa hiyo baada ya kunitupa muda mrefu leo nataka msaada wangu ndio unakuja? Aliuliza Chikunde. Sikuwa nimekutupa bali kuna mambo nilikuwa nayawekea umakini Chikunde. Ni unajua kwamba mimi nakupenda wewe tu, si ndio? Na leo ukinisaidia kazi basi nitakupa raha kama zote. Una uhakika? Aliuliza Chikunde. Kwani mimi na tunadanganyana? Fanya kazi nikupe kitu roho inapenda. Sawa, nimekubali. Nipe picha yake nitamaliza kazi. Nataka nimuone mwenyewe kwa mikono yangu. Weka fanyeni kazi ya kumkamata kisha mumweke mara pazuri, sawa eh? Tukirudi upande wa Tarzan, alimhadisia mke wake kila kitu jinsi kilivyokuwa. Unaona bana? Kwa hiyo hakufanya mapenzi na mimi? Hapana. Asante sana Mungu, kwa maana nilifikiri wanaume wawili sasa wanautambua mwili wangu, kumbe bado ni wewe tu mmoja. Hebu sogea karibu tupige picha kisha tuirushe mitandaoni na nyingine tumtumie baba na Uncle Fred, sawa? Huyo Uncle Fred ni nani? Ni uncle wangu mimi na ni babake mdogo na Rihanna. Kila mara anatamani sana kukuona wewe. Kwa nini? Sijui, labda kwa sababu wewe ni mzuri kuliko Rihanna. Unanisifiaga tu ujinga hapa. Uzuri wangu uko wapi na kovu lote ili usoni? Tunaweza kulitoa kama ulitaki. Kweli? Ndio, unafanyia plastic surgery. Ndio nini hiyo? Wacha maneno mengi bana. Embo kaa vizuri hapa tupige picha. Walianza kupiga picha kwa furaha sana. Tarzan alimuona Grace akiwa mlangoni. Grace, hebu njoo, ingia ndani. Tarzan aliongea. Grace alifanya kama alivyoelekezwa. Hebu nipige picha na mke wangu hapa, nataka dunia nzima itambue kwamba mke wangu ni mjamzito. Grace alichukua simu na kuanza kuwapiga picha huku Tarzan akionyesha mapenzi mazito kwa mkewe. Grace roho yake ilikuwa ikimuuma, lakini hakuna alichoweza kufanya zaidi ya kufanya vile alivyoagizwa. Wakati Hansi naye hakuwa mbali na hapo hospitalini. Dokta aliingia. Nafikiri kwamba unaruhusiwa kwenda nyumbani kwa sasa, ila unahitajika kuanza kuhudhuria kliniki tarehe iliyoandikwa hapo, na pia itapendeza kama mtakuwa mkija wote wawili. Haina shida, nitahudhuria naye, alijibu Tarzan. Sawa, mnaruhusiwa kwenda, lakini bwana Tarzan, ninaona kwamba ingelikuwa ni vizuri kama wewe ungefanyiwa matibabu sehemu ya mgongo wako, kwani unaonekana kuumia japo sio sana. Ameumia? Aliuliza Mariamu. Mariamu haraka haraka alimfunua mumewe shati na kukuta kweli mgongo wa Tarzan umechubuka chubuka. Umefanyaje mgongoni? Nimeumia kidogo tu ila niko salama bana. Haina haja hata ya dawa. Nafahamu naogopa dawa wewe, lakini usijali, itabidi uvumilie tu urudi katika hali yako ya kawaida. Nani naogopa dawa wewe? Tarzan aliuliza. Dokta, muandalie dawa huyu, alisema Mariamu. Mariamu, nikienda ukanda nitakuwa salama tu, alisema Tarzan. Dokta, muandalie dawa, alirudia tena Mariamu. Dokta alitoka nje na wakati anatoka Grace naye alimfuata, lakini kwa bahati mbaya alimuona Hansi. Aliinua simu yake na kumpigia Rihanna huku akiwa anamfuata Hansi ambaye hakuelewa kama kuna mipango ya kuuawa. Baada ya dakika kadhaa Mariam alitoka akiwa anacheka huku akimfuata Tarzan nyuma, ikiwa sura yake imejaa majonzi na huzuni kweli kweli. Sijawahi onaga mwanaume anayelia kwa kupakwa dawa kidogo tu, alisema Mariam. Tarzan alimwangalia mkewe na kujikuta akiendelea na safari yake huku usoni akiwa amevimba kwa hasira kweli kweli. Nitaiposti mtandaoni, alisema Mariam. Mwimbaji maarufu Afrika Mashariki Tarzan Mohamed ni mwoga sana wa dawa dunia nzima, alisema Mariam. Tarzan aligeuka na kumwangalia Mariam. Wewe unaona furaha mimi kupakwa madawa nauma namna hii, alafu unacheka tu badala ya kunipa hata pole na kunibembeleza. Oh jamani, mume wangu, inauma eti eh? Hebu leta nikupulize. Sitaki, alijibu Tarzan. Tarzan aliishia zake. Daktari, asante, Mariamu alisema. Sawa, umwekee umakini na uhakikishe kwamba dawa hizi amezimeza bila kutapika. Ndiyo, alijibu Mariamu. Wote waliingia kwenye gari. Yuko wapi Grace? Aliuliza Mariamu. Washa gari twende bana. Anajua nyumbani wapi, atakuja mwenyewe. Ndiyo tajiri mdogo, alijibu Abdulkarim. Mariamu kitendo cha kuto kumuona Grace kwenye gari kilimshtua japo sio sana. Wakati wanaondoka walimuona mtu kama Grace akipanda kwenye taksi kisha akawa anaifuata pikipiki aliyomuona kijana aliyekuwa amevalia nguo nyeusi. Mbona kama Grace na yule sio Hansi kweli yule anayemfuata? Mariamu, hebu nitoe taratibu kisha nipulizie mgongoni, kunauma sana, alisema Tarzan. Mariamu aliacha kulitazama gari alilopanda Grace na kuanza kumhudumia mumewe. Mume wangu, nahisi kama nimemuona Grace kapanda taksi. Hatawezi kupanda kwenye taksi kwa gari letu bado liko hapa. Kweli aise, nitakuwa nimeona mawenge tu, alisema Mariamu. Uko wapi wewe? Aliuliza Rihanna.
Bado namfuatilia Hansi na ameingia kwenye ile baa. Sawa, tunakaribia kufika sasa hivi. Grace alionekana kama amevalia nguo za huduma ile hoteli na alienda akagonga mlango wa Hansi. Wakati huo Hansi alikuwa akijiandaa kuondoka zake baada ya kuirejesha ndoa ya Mariam na Tarzan. Sijaoda kitu chochote kile mbona, alisema Hansi. Hii ni ofa yako tunayoitoaga kabla wageni wetu kuondoka. Asante, ila sitatumia waini. Sawa kama uhitaji, ila japo ungeonja tu maana bosi wangu ataniambia kwamba sijakuwekea umakini. Sawa, niwekee kidogo tu. Ila wewe sijawahi kukuonaga hapa ukihudumia. Mimi ni mgeni, nimeanza kazi leo. Grace alitupia kidonge kwenye glasi aliyokuwa ameweka waini kisha akampatia Hansi. Hansi alipokea na kunywa bila kuongea neno, na baada ya sekunde 10 alidondoka chini. Grace alitoa kamera aliyoficha kwenye nguo alizokuwa amezivaa kisha akaiweka sehemu ambayo ipo karibu kabisa na Hansi, kisha akatoka zake. Ila wakati anatoka nje alipishana na Rihanna na kugongana naye. Wakati unatembea unaangalia wewe, alisema Rihanna. Grace aliinama kwa kumpa ishara ya samani kisha akaondoka zake. Alipofika mbele kidogo, Rihanna aligeuka na kumwangalia perfume yake kama anaitambua hivi. Waliingia ndani na kumkuta Hansi akiwa tayari ameshazinduka. Umefuata nini hapa? Hansi aliuliza. Unafikiri kwamba sijui mara ulipo? Ni kazi rahisi tu kwa sababu niko na mbwa kama wewe wa kuweza kufanya vile ambavyo unavyotaka mimi. Nafikiri tumeshamaliza biashara sasa. Unataka nini tena? Aliuliza Hansi. Kwa nini umerudi na kuharibu tena? Aliuliza Rihanna. Wewe ndio ulinifanya nikafanya hivi. Ulinipa kazi wewe, iweje umwambie Mariam ndio anilipe tena? Ikisha umpe kesi kwamba yeye kaiba pesa. Wewe na Catherine wote ni wanyama yani. Ah, umempenda si ndio? Aliuliza Rihanna. Ndio, yeye ni mwanamke anayempenda Tarzan na hana dharau kama wewe. Na anampenda kweli Tarzan na sio kutamani mali zake. Rihanna alimpiga kibao Hansi. Nampenda Tarzan na mali zake pia anazitaka, alisema Rihanna. Sasa hapa umpendi bali unataka mali zake. Wewe na Catherine wote sio watu wazuri kabisa kwa Mariam. Chikunde akaongea. Rihanna, tumuue tusipoteze muda hapa. Wakati hayo yakiendelea, Grace aliyasikiliza kupitia vinasa sauti alivyokuwa ameviweka. Ndani alitabasamu kisha akampigia simu polisi. Halo, halo, halo. Polisi hapo eh? Nipo hapa mtaa wa kuna mauaji yametokea ndani ya hoteli ya chumba nambari. Mauaji ni mwanamke, hebu fanyeni haraka sana. Baada ya kuongea alikata simu. Aliyepokea simu alikuwa ni Inspector Gabo. Askari mmoja akamuuliza, kuna shida gani Inspector? Inspector Gabo akajibu, kuna mauaji yametokea kwenye hoteli, harakisheni haraka sana twende. Tukirudi upande wa kina Mariam. Tarzan mume wangu. Naam. Sijisikii vizuri hata kidogo yani. Nini, unajisikiaje? Mtoto anacheza au amekaa vibaya? Sio hivyo Tarzan. Sasa nini shida? Sijui, lakini sijisikii tu vizuri. Mariam, sasa hujisikii vizuri na haujui nini tatizo? Hebu ngoja nimpigie daktari simu. Usitoe bwana mkono wako, nataka uendelee kupapasa tu nywele zangu. Basi usinifanye ni utoe. Sawa, nikumbatie zaidi. Tarzan alimkumbatia mkewe na kumpiga busu kwenye paji la uso. Kesho utaenda hospitalini kujua kama mtoto uliyembeba ni wa kiume au wa kike. Kuna uwezekano huo? Ndio. Mume wangu, akiwa wa kiume utamuitaje? Akram, napenda sana jina hilo. Na wa kike je? Mpe wewe jina. Nitamuita Witness. Hilo ni la Kikristo. Unahitajika umpe jina la Kiislamu kwa kuwa mimi pia ni Muislamu. Basi mpe wewe. Kurthum. Wow, mimi pia nimelipenda hilo jina. Ghafla Tarzan alijisikia kichefuchefu na kwenda kutapika. Baada ya muda alirudi. Yaani mimba anayo mwingine kuumwa na umo mwingine. Mariam alicheka tu na kutabasamu. Mimi sikutaka iwe hivyo mbona lakini, alisema Mariam. Naitwa Inspector Gabo na nimepata taarifa kuwa ndani ya hoteli yenu kuna mauaji yametokea. Naitwa Diana, mimi ndo ninayehusika na ndo in charge wa siku ya leo. Lakini hakuna mauaji yote ndani ya hoteli. Inspector Gabo akaongea. Tunataka kucheki room nambari 12 ghorofa ya pili. Ndio, ruksa kuingia. Jasmine, embu kaa hapa na mpeleka Inspector huko ndani. Ndio. Wakati Diana anapanda juu na Inspector Gabo kwa elevator, na huku chini nako Rihanna alikuwa akiondoka kutumia elevator. Wakati wa kina Gabo ikifunguka kwake ilifunga. Wakati Inspector Gabo anatembea aliona vitone vya damu vikiwa chini, aliinama na kugusa ile damu. Kiko wapi iko chumba? Kile pale. Inspector Gabo alikimbia na kuingia ndani, alikuta begi likiwa liko mezani. Aliangaza macho yake huku na kule, lakini hakuona kitu. Alipotazama kwa umakini kwenye ile begi aliona zipu ikiwa na damu. Kuna kama roho ngumu hapa, hebu angalieni pembeni. Kwa nini?
Inspector Gabo alifungua lile begi na huko ndiko ulipokuwepo mwili wa Hansi baada ya kuuawa. Wekeni ulinzi hapo nje na msiruhusu yoyote yule atoke kwa sababu muuaji ni miongoni mwao. Alitoa taarifa kwa maskari wengine waliokuwa nje ya hoteli. Nao waliweka ulinzi. Wakati Liana akianza kuondoka alishangaa kuzuiliwa na kuambiwa kwamba hakuna ruhusa ya kutoka kwa sababu kuna mauaji yamefanyika. Riana alianza kutetemeka mwili mzima kwa uoga, lakini Chikunde alimshika mkono. Tafadhali tunaomba muungane na sisi hapa na wote kaeni chini kwa kutulia, alitoa maagizo askari. Chikunde alimkonyeza Riana aliyekuwa anataka kukaa chini na kumpa ishara ya kwamba asikae, wanachotakiwa kufanya ni kukimbia tu. Chikunde alichomoa silaha na kumweka Riana chini ya ulinzi huku akijifanya amemteka, kumbe alitaka kumtorosha. Kaeni mbali wote, la sivyo nitamfumua bongo huyu mwanamke. Wakati hayo yakitokea, Grace alikuwa nje. Wanacheza mchezo gani hapo? Kuliko atoroke ni bora afie hapa hapa. Grace alikoki bastola yake na kuanza kuangalia ndani ambako alihesabu idadi ya maskari na kukuta ni watatu. Hapo hapo Inspector Gabo alitokea. Alipomwangalia Riana na Chikunde alijua kwamba ni watu wanaojuana, hivyo Chikunde hauwezi kumwangamiza Riana. Inspector Gabo akaongea, inavyoonekana mnafahamiana sana na huwezi kumzuri wa binti, kwa hiyo cha kufanya ni muache tu kuact hapo na mjisalimishe mikononi mwa polisi. Chikunde akaongea, Riana, cha kufanya wewe kimbilia huko upande wa kulia, mimi nitakulinda ili usiguswe na risasi, sawa? Utakuwa salama sasa. Usijali kuhusu mimi. Nipo tayari kupoteza maisha yangu kwa ajili yako, ila yupo aliyekusaliti na yupo aliyetoa taarifa hizi kabla ya sisi kumuua Hans. Atakuwa nani sasa? Aliuliza Riana. Tusijaliane sasa hivi. Unachotakiwa kufanya ni kutoka salama hapa. Chikunde alimsukuma Riana na kuanza kupiga risasi kwa askari kadhaa wakati wakiwa wanajibizana kwa risasi. Ghafla Riana alidondoka chini. Chikunde akiwa anashangaa kipi kimemtokea Riana, na yeye tayari alishapokea risasi zake kadhaa zilizopenya mbavuni na moja katikati ya moyo. Nani kawaambia muwaue? Aliongea Inspector Gabo. Mngewapiga risasi miguuni, hebu kaangalia kama bado wanapumua. Walienda na kuangalia wote wawili. Askari wa kwanza, Inspector, huyu hapumui. Na hata huyu pia hapumui, alijibu askari wa pili. Wakati askari huyo akitoa hilo jibu, Grace alicheka na kupuliza bastola yake kisha akaondoka zake. Alikumbuka tukio kuwa wakati askari wakiwa wanapiga risasi bila mpangilio, na yeye ndipo alipompiga Riana risasi ya kichwa. Hata hilo Riana pia alifanikiwa kumuona. Askari wa kwanza, Inspector, nafikiri huyu binti anapumua japo kwa mbali sana. Embu harakisheni, leteni ambulance, aliongea Inspector Gabo. Grace alifika nyumbani na kuanza kutafuta sehemu ya kuficha bastola yake, lakini kwa bahati mbaya wakati anaficha bibi alimuona. Hiyo bastola umeitolea wapi na kwa nini unaificha, kwani umefanya nini? Aliuliza bibi. Grace aligeuka na kumwangalia bibi. Kwa kuwa umejua siri yangu, basi huna budi kufariki kwa sababu sitamwacha mtu yoyote atakayetaka kunichukulia Tanzania akiwa yuko hai. Bibi alianza kukimbia huku na kule, lakini hakufika mbali. Grace alimpiga risasi kisha akamvutia kwenye chumba cha Catherine. Alideki damu zote na kupuliza perfume kwenye chumba chake kisha akaenda kuoga. Taarifa za Riana kupigwa na risasi zilimfikia Catherine. Catherine kila alipojaribu kufungua mlango wake ulikuwa umefungwa. Endapo kama wataishika simu ya Riana na kukuta meseji zangu nilizokuwa nimemuuliza kama tayari wameshamuua Hansi, basi nipo kwenye matatizo, alijisemea Catherine. Natakiwa nitoroke haraka sana hapa. Akiwa anawaza hayo, aliingia Tarzan na Mariam ambao hawakuwa na taarifa zote zile. Mama, mbona jasho linakutoka, unaumwa? Aliuliza Mariam. Hamna, mbona nipo kawaida, alijibu Catherine. Mbona unafunga mlango, kuna nini huko? Aliuliza Tarzan. Hapana, ninafungua mlango, alijibu Catherine. Sawa, fungua. Tarzan akiwa anapiga hatua mbili alihisi kuna watu nyuma yake. Wakati huo tayari Catherine alishaingia ndani ya chumba chake. Alishtuka baada ya kuona mwili wa bibi. Ghafla alisikia sauti za watu wakijitambulisha kama maaskari. Akili haraka haraka ilimwambia amsogeze bibi na amfiche kwenye kabati lake la nguo, na bila kusahau kuwa aliacha fingerprint kwenye mwili na bastora aliyokuwa ameishika. Akiwa anafungua kabati, inspector aliingia. Catherine alianza kutazama chini huku na kule kwa akiwa anatetemeka, kwani ukweli ni kwamba hakuua kabisa. Inspector Gabo akaongea, nafikiri unatambua kwamba kipi kimetuleta hapa eh? Ndio, hapana, sitambui. Kuna moja imetokea leo na muuaji ni Riana na aliyeuliwa ni Hans. Kwa bahati mbaya aliyeongozana na Riana alikufa, ila Riana bado yuko hospitali japo yuko katika hali mbaya. Grace alishtuka. Ina maana Riana hajafa? Inspector akaendelea, katika message yake tumekuta message yake kumuuliza kama tayari ameshamuua Hans. Sasa tunataka tuongozane wote hadi kituo cha polisi. Na kwa bahati mbaya mwili wa bibi ulianza kutoa damu na kufanya vitone vya damu vianze kudondoka chini. Umemuua nani tena huko na kumficha kwenye kabati? Catherine akaongea, hapana, sijaua mimi.
Mtoni wa mwanamke hapo. Catherine alienda akatolewa na inspector akaenda kufungua kabati, mwili wa bibi ulidondoka puu. Na hapo Mariam alikuwa akiingia baada ya kuona mumewe mbona hamfuati chumbani. Bibi, aliita Mariamu kwa mshangao kweli kweli. Umeona bana? Mambo ndo hayo, maadui wanaanza kuuana wenyewe kwa wenyewe na kumalizana. Riana hajafa, je kama akipona atamfanya nini Grace? Inasemekana kwamba alimshuhudia kabisa jinsi alivyokuwa anamtandika risasi na sasa hajafa. Ndio ile wanasema kwamba usiyemtaka kaja. Sasa Riana atakaporudi Grace atafanya nini? Usikose kuungana nami katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 6 ya simulizi Malkia wa Nguva. Kwa mdawe, ngoja nivute pumzi kidogo hapa alafu tutakutana katika sehemu ya 6 ama vipi? Poa poa, chao.